Bwana, sasa hivi kibongobongo ukitaja makundi ambayo yanafanya vizuri katika swala zima la muziki, utazungumzia WCB Wasafi, utazungumzia Kings Music pamoja na Konde Gang. Haya ni makundi au record labels ambazo zinafanya vizuri sana katika muziki sasa hivi hapa Tanzania. Sawa eh? Bana, story ambayo ipo ni story ambayo inamuhusu producer wa Harmonize. Hivi wewe unamtambua producer Harmonize, yule jamaa ambaye anaitwa Bonga, anamtajataja sana kwenye nyimbo zake. Sasa yule jamaa ndio alikuwa official producer wa Harmonize, lakini sasa hivi jamaa kajitangaza rasmi kabisa kutoka Konde Gang na kubadilisha wadhifa wake kutoka kwenye uproducer kwenda kwenye uimbaji rasmi kabisa. So katoka Konde Gang leo rasmi na aliitisha mkutano na waandishi wa habari akasema kwamba sasa hivi rasmi katoka Konde Gang na kasaini mkataba na jamaa wengine ambao wanaitwa Lycos Empire katika muziki, yani kama mwanamuziki, na naomba watu wamsupport. So nahisi itakuwa pigo kubwa kwa Harmonize. Unajua kila siku kuna producer ambaye ukienda naye unakuwa na chemistry naye katika swala zima la muziki. Of course Bonga ni mtu ambaye chemistry yake ni Harmonize. Ndio maana mpaka leo Diamond Platnumz utaona pale kuna ngoma ambazo anaweza kuzifanya, lakini lazima Liza aguse kwenye upande wa mixing kwamba ana chemistry naye na anaweza kumfanyia vizuri zaidi ya maproducer wale wengine. Anamwamini na pia kamzoea. Unajua kufanya kazi na mtu ambaye umemzoea inakuwa vizuri sana. So rasmi leo producer wa Harmonize Bonga aondoka Konde Gang na kuelekea kwa Lycos Empire. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na muziki, so inaamua kumanage kama msanii, na akaulizwa vipi ikitokea Harmonize anataka kufanya kazi na wewe inakuwaje? Akasema fresh, tutafanya kazi na sijatoka kiugomvi, na nikamwambia kwamba brother, this time around na mimi nataka nikajitafutia, nataka nikaangalie mitikasi mingine inaendaje. Lakini Bonga naye akafunguka kusema kwamba sijatoka kiugomvi pale Konde Gang, na mimi nimekulia katika Konde Gang na appreciate sana mchango wa Harmonize, lakini sasa hivi na mimi nimeamua nijitafutie mwenyewe tu kwanza, niangalie harakati zinaendaje, kwa sababu kila siku namfanyia yeye kazi, lakini sasa hivi nataka nifanye kazi mwenyewe. So Harmonize akapokea vizuri na akambless, kafight, katafute maisha, katafute chako, inakuwa vizuri sana. Mimi naitwa Shady Romi kutoka hapa The Title. Cha msingi ambacho nakwambia subscribe, share, like na comment. Lakini till next time tukutane.